Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kuweza kuandaa dawa ya kurudisha nguvu mwilini au kumtibu mtu mwenye upungufu wa kinga mwilini CD4. Inshallah dawa yenyewe tutaiandaa vipi? Tunatakiwa tupate karoti, tangawizi, limao, aloe vera na kitunguu swaumu. Unatakiwa dawa yako iwe ni nusu, iwe ni lita 5. Dawa yako inatakiwa ije ikamilike lita 5. Itakamilika vipi lita 5? Ukitaka dawa yako ikamilike lita 5, unatakiwa uchukue limao 6. Uandae limao 6, kitunguu saumu nusu kilo, tangawizi nusu kilo, karoti nusu kilo na majani ya aloe vera 3. Majani ya aloe vera 3. Utatwanga vitunguu swaumu zako au utasaga. Tangawizi pia utasaga, karoti utasaga. Baada ya kusaga limao utakatakata vipande vidogo vidogo. Limao utakata vipande vidogo vidogo, unakata pamoja na maganda yake, sio kukamua. Na haya majani ya aloe vera unatakiwa upate majani 3. Utakata juu na chini, alafu utalitoa lile gamba la juu. Ukishatoa gamba la juu, lile jeupe lote linalobaki inatakiwa liende likatumike kwenye dawa yakiwa 3. Kata jani la aloe vera juu, alafu uje ukate na chini, alafu chana katikati, utoe lile gamba lake, zile nyama zake nyeupe za jani la aloe vera zote zinatakiwa uchanganye kwenye dawa zako. Baada ya hapo utachanganya vizuri, kisha utachukua maji lita 5. Ukishachukua maji lita 5, utaenda kutumbukiza dawa zako zote ulizoziandaa kwenye hayo maji. Baada ya hapo, yanatakiwa hayo maji au hiyo dawa yako ichemke. Ikishachemka pia ije ibaki lita 5. Ibaki lita 5 pekee kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo utapata juisi yako fresh kutoka hiyo dawa. Utapata juisi fresh kutoka hiyo dawa baada ya kuchemsha. Utatumiaje? Utatumia nusu glass kutwa mara 3. Utatumia nusu glass Au kikombe cha kahawa, nusu glasi au kikombe cha kahawa kutwa mara tatu. Basi katika nusu glasi yako hiyo, kama utaiona au haujazoea kunywa vitu vya uchungu, hupaswi kuongeza sukari, unatakiwa uongeze kijiko kimoja cha asali, alafu utakoroga. Baada ya kukoroga, utakunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 12 mpaka siku 15 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mtu aliyekuwa na upungufu wa kinga mwilini au upungufu wa CD4 utakuwa umesharejea insha Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.